So, kwa vijana ambao mnataka kukimbia dhambi ya uzinzi na dhambi ya uasherati, au watumishi ambao mnamtumikia Mungu lakini unaona kama bado dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi kuna namna inakuvuta nyuma hivi na unatamani kutoka unashindwa, au unakaa miezi 3 narudi, unakaa wiki 2 unarudi. Tatizo ni moja kubwa ambalo hamjalijua. Shida yenu ni kwamba mmeamua kutoka kwenye hiyo hali, lakini mna keep mawasiliano na wale watu. For example, mfano mzuri, wewe ulishakuwa na mahusiano na mdada fulani, alafu eti umeamua kuachana naye ili msimkosee Mungu, uwe mbali na dhambi. Unakaa siku 3 siku 4, lakini namba umetunza kwenye simu yako. Nini kinatokea? Siku ya tano mwili utakwambia hivi, tunamhitaji dada fulani, dada Roda, na namba yake una kwenye simu. Unasema hivi, mimi nimeokoka bwana, sitaki kumkosea Mungu sasa hivi. Lakini namba unao kwenye simu inakwambia nini? Inakwambia text, unamtext mambo. Na yeye kule shetani anakimbia kwa anambia jibu haraka, jibu haraka, na anajibu safi Joni, unaendeleaje? Niko poa, uko wapi? Niko sehemu fulani. Tukaonana, nimekumisi, nimekumisi pia. Unajikuta unasema hii ni mara ya mwisho, unarudi tena unafanya ujinga, na unarudi unasema kwa Mungu naomba.